Baba wa familia yalipotokea mauaji ya watu watatu katika mtaa wa Segu Bwawani, kata ya Nala, jijini Dodoma, Robert Mgema ameomba serikali kuimarisha ulinzi katika eneo hilo kwa kuwa siku ya tukio kuna baadhi ya majirani nyumba zao zilifungwa milango kwa nje kwa kutumia makufuli. Septemba 16 mwaka 2024, katika nyumba yake waliuawa watu watatu ambao ni Milka Robert mwenye umri wa miaka 12 aliyemaliza darasa la saba mwaka huu katika shule ya msingi Chilohoni, pamoja na binti mkazi wa maili 2 jijini Dodoma Fatuma Muhammad mwenye miaka 20, na kisha miili yao kuchomwa moto. Katika tukio hilo pia binti aliyekuwa akifanya kazi katika nyumba hiyo Makiwa Abdalla aliuawa, huku mama wa familia hiyo Lusajo Mwasonge mwenye umri wa miaka 40 alijeruhiwa na kulazwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma. Baba wa familia hiyo amepata nafasi ya kuzungumza leo jioni nyumbani kwake Segu Bwawani mara baada ya ibada ya kuaga mwili wa binti Milka. Mgema amesema kuwa yeye atakwenda mkoani Geita kwa ajili ya mazishi ya aliyekuwa mfanyakazi wake wa ndani, lakini familia yake itabaki kwenye nyumba.
Nimeomba nafasi ya kusema, niseme kwa dakika moja tu. Mimi nimekuja Nala, watu wa Nala mmenipokea kupitia viongozi wenu na majirani, mkanikaribisha vizuri. Hata leo nimeuona upendo wenu. Ninawashukuru sana kwa kuja kuungana nami kunitia moyo. Ninaamini miongoni mwenu mlioko hapa hayupo mmojawapo aliyeshiriki katika hili, na kama yupo ajitafakari. Nina uchungu mwingi, watu watatu wameuawa kwenye nyumba yangu. Niliishi nao kwa upendo sana. Wale ambao wako karibu na mimi, ambao tunakutana mara kwa mara, wanafahamu familia yangu, wananifahamu, nami nawafahamu pia. Tunapendana, tunafurahiana kila wakati. Kwa hiyo mimi niombe tu, hata wakati mwingine likitokea jambo lingine la kuhuzunisha au la kufurahisha, tuungane. Niwashukuru ndugu zangu kutoka Singida, walimu wenzangu, rafiki zangu. Niwashukuru wanachuo wenzangu ambao tulisoma pamoja kule Sauti, walikuja General, na wengine wanaoendelea kunipigia simu, wengine wanatuma message, wengi wanapiga simu siwezi kupokea, na wengine wanatuma message siwezi kujibu, lakini ninawashukuru sana. Ninyi ndio mnaoniimarisha. Mmenifanya nijisikie kuwa na nguvu saa hii. Binti yangu amelala. Binti zangu wengine wawili wamelala pia. Tuliwapenda pia. Fatuma ambaye tulimzika jana, lakini Milka ambaye tunaenda kumzika leo, lakini na Makiwa ambaye tutamsafirisha leo kuelekea kwao Geita. Ninaomba muendelee kutuombea. Mke wangu yuko hospitali, ninaamini Mungu kwa neema zake atamponya. Lakini kama yupo mharibifu ambaye pia bado anapanga njama za kwenda kuharibu kule, Mungu yupo. Mungu yupo. Niwashukuru wote ambao mmefanya kwa namna yoyote ile ambayo sijaweza kuitaja. Kundi lolote ambalo sijalitaja, ninatambua, nimeuona upendo wenu. Asanteni na Mungu awabariki sana. Tutakapokuwepo hapa, mimi nitakwenda Geita, familia yangu itakuwepo hapa. Ninaomba serikali ya mtaa, serikali ya wilaya na mamlaka zote za kiulinzi na usalama muendelee kuimarisha ulinzi mahali hapa, kwa sababu bado kama binadamu sina amani. Kama binadamu ndani yangu, roho yangu ni jasiri sana, lakini mwili wangu ni dhaifu sana, ni dhaifu sana. Mnaponiona nalia, si kwa sababu siwasikii mnaponihamasisha niwe imara. Moyoni mwangu niko imara kabisa, lakini mwili wangu ni dhaifu sana.
Kwa hiyo niwaombe muendelee kuimarisha ulinzi katika maeneo haya na yote yanayotuzunguka, kwa sababu wakati wa tukio kuna baadhi ya majirani nyumba zao zilifungwa kwa makufuli, maana yake eneo hili haliko salama au halikuwa salama. Kwa hiyo niwaombe, simlaumu mtu yeyote, simtaji mtu yeyote, lakini Mungu awabariki kwa mkono wake. Amen.